Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa, wanasema subira huvuta heri. Na hapa ndo utimilifu wa ile kauli inayosema kila jambo na wakati wake inapoonekana kwa uzito mkubwa. Wale watu wa karibu, familia, marafiki na vipenzi wa mlimbwende Wema Sepetu, basi kwao ni vifijo na nderemo, huku wakizidisha maombi kwa wingi ili ukuu wa Mwenyezi Mungu uonekane. Kabla sijakupa undani wa stori hii yenye utamu wa sukari guru, ni kuombe mtazamaji wangu subscribe ili usio unapitwa na stori zetu tunazoziweka hapa kwa ajili yako wewe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Kama tunavyofahamu, kila mwanamke aliyekamilika na mwenye utimamu ni lazima atamani na apende kuwa mama. Yaani lazima itafika muda atatamani kuwa na mtoto wake wa kumzaa. Kwani mtoto ni upendo, mtoto ni furaha, mtoto ni kitu cha kujivunia, amani ya moyo na msaada pia huenda huko baadaye. Tukimwongelea kwa upande wa mwanadada star maarufu kweli kweli hapa nchini Tanzania, Wema Sepetu, mlimbwende haswa na star wa Bongo Movie. Huyu tumewahi kumuona na kumsikia mara kadhaa akiongea na kuthibitisha kuwa yeye hajajaliwa kupata mtoto. Wema Sepetu amewahi kukiri kwenye mahojiano kadhaa na vyombo vya habari kuwa amekwisha jaribu kubeba ujauzito kwa mara kadhaa, lakini hafanikiwi kufika kupata mtoto. Hapa nadhani akimaanisha huenda mtoto huharibika kabla ya muda au ujauzito hutoka. Baadhi ya wanaume ambao waliwahi kutoka na Wema Sepetu tumewaona wao wakijaliwa kupata watoto wanapokutana na wanawake wengine kama akina Diamond Platnumz, Idris na wengineo. Hii ikithibitisha wazi kuwa upande wa Wema ndio utakaokuwa una changamoto. Watanzania wengi wampendao Wema na wafuasi wake mbalimbali wamekuwa ni watu wanaomwombea Wema kubarikiwa kupata mtoto. Ambapo sasa kwa sauti kubwa kabisa tunaweza kusema hili la Wema kutokufanikiwa kuwa na mtoto linakwenda kuisha na furaha inakwenda kupatikana. Na hii ni kwa wale wenye imani kubwa tu wanaoamini katika nguvu ya Mungu na miujiza. Kwani tukirejea kwenye Biblia, kiko kifungu kinachotuambia bibi kikongwe alipewa mtoto alipoamini. Hivyo kwa mdada na binti mrembo kama Wema, inaaminika inawezekana pia kwa imani. Taarifa kamili sasa ni kwamba mtumishi mmoja wa Mungu maarufu na mwenye miujiza yake kutoka kule nchini Kenya amejitokeza na kusema ameona taabu na shida anazopitia Wema Sepetu za kutokuwa na mtoto na huku anamtaka. Mtumishi huyo amemuomba Mungu wake anayemwamini akatende miujiza mizito kwa Wema Sepetu, na Wema akaishangaza dunia kwa kumpakata mtoto wake mwenyewe wa kumzaa kwa tumbo lake. Mchungaji huyo mwenye maono na upako mzito anayejulikana kwa jina la Pastor Ezekiel wa kanisa la New Life Kenya amemwombea Wema Sepetu ili apate mtoto baada ya kuweka wazi kuwa amekata tamaa ya kushika mimba. Nilitazama mahojiano ya mwanamke huyu, moyo wangu uliguswa sana. Amekata tamaa na ndoto ya kupata mtoto akisema lazima ni mapenzi ya Mungu. Inawezekana hanijui na mimi binafsi simfahamu, lakini maneno yake ilinigusa sana. Hayo aliyasema mhubiri Ezekiel. Hata hivyo, mhubiri huyu amemsifu Wema kwa kukosa kumkashifu Mungu kutokana na shida yake. Hakulalamika wala kumlaumu Mungu, badala yake alikubali mapenzi yake na kulisifu jina lake hata katika maumivu yake. Imani ya aina hii inastahili kutambuliwa, alisema Pastor Ezekiel. Mhubiri huyu amefanya maombi ya dhati kwa Wema akimwomba Mungu ambariki na muujiza wa mtoto. Akitumia msukumo kutoka kwa hadithi za Biblia, amemwombea Mungu aonyeshe nguvu na kibali chake katika maisha yake. Wewe ni Bwana yule yule uliyemwezesha Elisha kumbariki mtoto asiye na mtoto. Leo naomba umfanyie hivyo Wema Sepetu. Mshangae kwa furaha ya maisha yake. Umthibitishie yeye na ulimwengu kuwa wewe ndiye Mungu wa miujiza. Naomba ubariki tumbo lake la uzazi na umjalie haja ya moyo wake. Msikilize kwa ufupi pasta huyu akizungumza juu ya Wema Sepetu.
Saa zingine inaweza vunja moyo. Baba, nakuomba iwe ni wewe anayenitazama na amelala kwa kitanda, anayenitazama na ni mlemavu, anayenitazama Nimeona mwingine anayejulikana akiwa anasema amekata tamaa kwa kuzaa, na amesema huenda ni mapenzi ya Mungu, huenda anijui, lakini mimi nimemuona kwa YouTube. Huenda ni mtakatifu, huenda si mtakatifu. Leo ninapoomba mfalme, naomba umjibu yule binti niliyemuona akiojiwa akasema nimekata tamaa, niko na miaka 30 something sijawahi zaa. Baba, naomba mjibu, awe mzuri awe mbaya. Wakati huu ambaye anasema amekubaliana na jinsi ilivyo, mpe mshangao wa ajabu katika maisha yake, ili ujulikane wewe ni Mungu. Hajui namuombea na hajui nilikutana na hiyo clip. Yawezekana ni mzuri kitabia, yawezekana ni mbaya, lakini maneno ya kinywa chake yalikuwa maneno mazuri, sio ya kuomboleza, maneno ya kukutukuza katika mazito na mabaya na machungu. Na akasema utukuzwe wewe, wewe uko na sababu zote kumfanya asizae. Ee mfalme uliyesababisha Elisha akasababisha mwanamke aliyetasa miaka yote mzee na bwanake ni mzee akabarikiwa na mtoto, yule binti abarikiwe na mtoto. Yeremia akasema mara ngapi nimekulilia na ukanisikia ukaondoa ghadhabu yako. Baba, nakulilia unisikie na ujibu mtu nitakayemuombea leo. Na tutakutana naye tarehe 2 kwa ibada ya Family and Marriage Deliverance and Healing. Atachukua microphone na atashuhudia ushuhuda itakaoshangaza watu. Baba, naomba, simjui na simuoni, yeye ananitazama na ananijua, mtendee. Iwe ni fibroids zilifungana, mpe mtoto. Uterus iko na uvimbe, mpe mtoto. Iwe alikatwa kizazi ikaondoka, mpe mtoto.
Pasta alishusha maombi mazito na mwisho alisema ana imani tarehe aliyoitaja watakuwa ibadani pamoja na Wema, na Wema ataishika mic na kutoa ushuhuda juu ya muujiza wa mtoto atakayekuwa tayari amekwisha kumpata. Sasa hili kwa wale wenye imani ni jambo kubwa na la baraka kabisa, kwani taarifa za upande wa Wema zinasema yeye amepokea kauli na maombi ya pasta kwa imani na moyo wa shukurani na anasubiri. Sasa sisi ni kina nani tusipokee na kufurahia? Sisi tunasema ikawe kama maombi ya Pastor Ezekiel na mlimbwende Wema akabarikiwe mtoto. Hivyo baada ya miezi kadhaa mbele, basi watu wasishangae wakimwona Wema na mwanaye. Sasa mtazamaji wangu, we niambie, Wema itampendeza zaidi akijaliwa mtoto wa jinsia gani, wa kike ama wa kiume? Japo tunajua mtoto ni mapenzi ya Mungu. Tuachie comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa hapa Mseto Media. Enjoy, subscribe, comment na ushare na rafiki zako.
Mseto Media, tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.